Crown TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Wa Simba. Pacha ya habari kuu ambayo imetufikia hivi sasa ni kuhusiana na Young Africans wanaohusishwa na mchezaji kutoka polisi ya Kenya Kotima. Inasemekana washamalizana naye kwa mkataba wa miaka 2. Kwa mtazamo wako, wapinzani wenyewe wanasema wanatamba sasa hivi, msimu ujao steka la mabao washaishughulikia, Kotima anatua pale Young Africans. Tuanzie hapo, kwa mtazamo wako Kotima umemuona kwanza?
Huyu anaitwa Viens Kotima. Kotima ana miaka 27. Huyu ni mchezaji bora kabisa. Sijui anaifanya scout ya kutafuta wachezaji bora Yanga, sijui ni nani. Huyu ana mbingu yake. Brother, mimi nawahakikishia wana Yanga wote. Tena na hapa hadi Mungu, wallahi. Huyu mchezaji aliyomsajili Yanga, huyu Kotima, huyu ni zaidi ya Mayele. Of course, zaidi ya Mayele.
Huyu ni zaidi, pengine na maana gani hiyo pacha?
Of course. Huyu ni mchezaji bora brother, mimi waga nafuatilia ligi kuu ya Kenya. Huyu ni mchezaji ambaye anaibeba Kenya mabegani, ikiwemo Polisi Kenya. Ni mchezaji bora kabisa. Huyu anapiga mguu wa kulia, anapiga mguu wa kushoto, anapiga kichwa. Mashabiki wa Yanga wote walikuwa wanamlilia Mayele. Huyu Yanga wameenda kumsajili yuko Kotima, huyu ni mchezaji bora kabisa. Hii mimi naona ni mateso kwetu. Ni mchezaji ambaye ndio maana anasema mchezaji bora achukui muda mrefu kumjua. Mashabiki wote watamjua mchezaji. Of course mchezaji mzuri, kwenye ukweli tusemeni kweli. Huyu ni mchezaji ambao Yanga wamelamba dume, na mimi naweza kumuona Dube ama yule Depu wanaenda kusubiri mbele ya Umwamba. Ni mchezaji bora. Huyu kupa magoli 25 30 kawaida. Ni mchezaji ambaye tusiongee mengi. Wana Yanga wote wataamini mimi ninachosema.
Bana pacha, pengine tuseme Depu na Dube walikuwa hawatoshi mpaka asajiliwe huyu mtu.
Pale lazima kuna mmoja atakatwa. Of course unaweza kuona Yanga ujio wa huyu Kotima, maana yake nini? Lazima kuna mmoja ataondoka. Na ndio maana nasema Yanga unapozungumzia kwenye maforward washafanya sana. Unaweza kuona kwenye Tambwe, unaweza kuona kwenye huyu nani huyu Mayele, hata kwenye Makambo. Sasa hivi wamemleta huko Kotima. Wana Yanga wajiandae kumuimba Umwamba. Huyu ni forward bora kabisa. Brother anapiga kichwa kama mguu. Unaweza kuona anapiga mguu wa kushoto na mguu, anapiga miguu yote. Mimi naposema huyu ni forward bora, mashabiki wote wa soka mtamuona. Mimi nashuhudia ligi kuu ya Kenya. Huyu mchezaji mimi namjua, uwezo wake naujua. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Yanga, huyu ni forward bora. Kile kilio chao cha Mayele, huyu jamaa ndio kukiziba. Na si ajabu akafunga magoli 40 mpaka 50 kwenye msimu. Ni mchezaji bora.
Bana pacha, tunarejea kwenye NBC Premier League. Simba Sports tunakwenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji, huku Dar es Salaam Young Africans anakwenda kucheza pale mkoani Kigoma dhidi ya Mashujaa. Tukinukuu maneno ya mchambuzi kutoka Clown Sports Nasibu Mkomwa, anasema kwamba wachezaji wa Simba na benchi la ufundi hawajalipwa hali ya kuwa wanarejea kwenye NBC Premier League.
Na hii habari mimi imenistua. Hata mimi nimeona kwenye mtandao. Lakini hebu nitumie fursa hii kuambia management yangu. Nitumie fursa hii kuambia uongozi wangu. Kama kuna wachezaji ambao hawajalipwa, brother, ili jambo mimi siungi mkono. Hawa wachezaji wanatumia jasho na maarifa ya kutosha. Of course wana familia. Unaweza kuona wachezaji kutoka Mamelodi, wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti, wanakuja si kutafuta riziki kwetu. So far unapomchezesha mchezaji, unaposhindwa kumlipa stake zake, ikiwepo wanadai almost miezi miwili au mitatu, ili jambo mimi support. Na ili jambo kwa maslahi mapana ya mpira wetu mimi siungi mkono. Brother, tunaenda kucheza na timu kama Pamba. Pamba ni timu ngumu. Pamba ni wapinzani wagumu. Tunapokutana nao Pamba, tuna struggle. Sasa tunaenda kukutana na timu ambayo ikiwa bado kuna mpasuko ndani ya timu yetu, ikiwepo wachezaji bado hawana ile morali ya kuchezea timu yetu. Of course pamoja na kudai madeni yao. Na ndio maana nasema hili jambo management yangu, hebu jitathmini, walipe hao wachezaji. Hawa wachezaji tofauti na sisi mashabiki. Sisi mashabiki tuna uchungu na timu yetu. Hawa wachezaji wapo kazini. Mtumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote, tupaze sauti hawa wachezaji walipwe. Hawa wachezaji wapewe stahiki zao, na kuhakikishia anavyoongea hivi Rushine De Reuck ama Suleiman Mwalimu wananishukuru kwa walipo,
Rushine De Reuck.
ama huyu Maema wananishukuru. Of course tunawasemea sisi, tunavyoongea hivi ujumbe wetu unafika mbali. Brother, Hawa wachezaji hawana watu wa kuwasemea zaidi yetu sisi. Na mimi timu yangu naishangaa hivi vitendo, hebu tubadilikeni. Unapoizungumzia Simba ni timu kubwa Afrika. Simba si tunajifananisha na Mamelodi ama Orlando Pirates ama Wydad. Hizi timu zote kubwa ambazo tunajifananisha nao hawana mambo ya ujanja ujanja kama hivi.
Bana Pacha, tumeshikilia hapo hapo, unasema mnajifananisha na Mamelodi, pengine hamfanani.
Hebu tuzungumze ukweli kabisa. Unapozungumzia Simba sasa hivi tunaweza tukakaa meza moja na Al Ahly na Mamelodi tukaongea. Wote tunajadiliana kwamba msimu huu nani awe bingwa, ikiwemo kwenye nusu finali ama kwenye finali. Manake nini? Manake kwamba zile element ama zile tabia ambazo wanazo wenzetu na sisi tuwe nazo. Haiwezekani ukajiita timu kubwa ikiwa bado unadaiwa na Rushine De Reuck ama unadaiwa na Suleiman Mwalimu. Haiwezekani ukajiita timu kubwa wakati bado kuna ujanja ujanja unafanya. Na ndio maana nasema mimi nitegemea mashabiki wote tuungane, tupaze sauti, hawa wachezaji wetu walipwe. Tunapomlaumu huyu Kamara, nani huyu Kobisi ambao wengi tunamuita nani huyu kipa wetu huyu?
Kenje Kasali.
Kasali. Mimi namuita Kobisi aliyochangamka. Tunapomlaumu kwamba anaachia magoli, tukumbuke kwamba kuna hela ambazo anadai. Na jambo kama hili sioni mashabiki wenzangu tukapaza sauti tunaposimama tukawasemea sisi kwamba wachezaji wanadai walipo hela zao, na kuhakikishia Mungu wallahi hao wachezaji wote wanafurahia.
Pacha Simba, tuzungumze kuanzia hapa. Tumebakisha mechi tano za ligi kuu soka Tanzania bara. Ubingwa mnauona? Kwa maana Young Africans kwa bado kwa alama mbili.
Hebu ambie mashabiki wote wa Simba. Tunategemea kwamba Yanga apoteze alama zake. Almost ni timu ambazo tunaweza tukasema Yanga anaweza akamsimamisha ni timu mbili. Kuna wa Azam na wana nani? Na TRA. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unaponiambia kwamba Yanga anafungwa na TRA, ili jambo mimi binafsi mimi nizungumze ukweli. Bado Yanga anaenda kushinda mbele ya TRA. Na huu ni ukweli mchungu unapozungumza hivi mashabiki wengi wa Simba wananijia juu. Lakini TRA ana ubavu wa kumfunga Yanga.
TRA
Ana ubavu wa kumfunga Yanga.
Kwa maana unaposema Yanga ni bingwa.
Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, Yanga afungwe mechi yote inayobakia. Hawa TRA, Azam, Yanga anashinda kabisa. Almost hata sisi pia. Simba tufungue mechi zote. Hizi mechi zote zilizobakia Simba tunaweza tukashinda. Timu yetu imejipata, na ndio maana nasema mashabiki wote ambaye atakwambia Simba kwa kipindi hiki Simba mbovu ama Simba haina kiwango, huyu hajui boli. Hizi mechi zote sisi tutashinda.
Kwenye ubingwa sasa.
Sasa kwenye ubingwa sasa hapo ndio tutakaa kwenye fanya calculation. Wao wameshinda mechi zao na sisi tushinde mechi zetu. Kila mtu ashinde mechi zake. Kwenye ubingwa wao wametuzidi pointi 2. Brother, Yanga anaenda kuwa bingwa kwa pointi 2.
Yanga
anaenda kuwa bingwa kwa pointi 2. Na huu ukweli unapozungumza mashabiki wengi hawataki ukweli.
Kwa Yanga unampa ubingwa. Una asilimia ngapi Yanga unampa ubingwa?
Almost Yanga anachukua ubingwa. Unaweza kuona Manchester City.
Kwa nini Yanga anachukua ubingwa? Tuanzie hapa.
Yanga amezidi pointi 2. Brother, mtu anachukua ubingwa kwa magoli.
Kwa ubora au kwa nini?
Mechi pekee ambayo mashabiki wengi wa Simba wataungana na mimi, mechi ambayo tuliomkabidhi Yanga ubingwa ni mechi ile ya 2-2. Ile mechi ilitumiza sana. Ile mechi ilikuwa yetu wana Simba. Yanga ametoka nyuma amepiga comeback, ndio maana mimi nilisema Yanga mbovu imepiga comeback ya kibabe kwenye Simba ilikuwa tishio. Brother, ile ilikuwa ni mechi yetu wana Simba. Ile ndio ilikuwa mechi ambayo ya kutafuta nani bingwa. Brother, tumeacha pointi 2 na Yanga. Hizi mechi zilizobakia zote kila mtu atashinda. Unaambiwa kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa ubingwa msahau.
Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, anayetegemea kwamba tutapata ubingwa msimu huu, huyo tumpime afya ya akili.
Anaitegemea?
Kabisa. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wote wa Simba wanapozungumza hawataki kusikia.
Anaitegemea?
Shabiki yote ambaye anategemea tutapata ubingwa, huyo tumpime afya akili.
NBC.
Kabisa. Mimi timu yangu ikipata ubingwa, hiyo ni bonus.
Ikipata ubingwa?
Hiyo itakuwa ni bonus. Lakini ukiniuliza nani atakuwa ubingwa, tuongee ukweli kabisa. Brother, hawa Yanga wana nafasi kubwa kuliko sisi.
Bana Pacha, pengine tuseme historia mpya inaenda kuandikwa mara 5 mfululizo.
Kabisa, kwa sababu Yanga ameshachukua mara 4 na yeye akichukua mara 5, ndio ukweli. Unaambiwa siku zote ukweli unaumiza. Unaambiwa sema kweli japokuwa chungu. Sema kweli japokuwa inakuumiza.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.